Habari, hii ni video ambayo itakuwezesha kutengeneza blog hatua kwa hatua. Kwa hiyo baada sasa ya kupata jina la kipekee Aftecom, hii ni jina ambalo tutalitumia kutengeneza blog kwa sababu ni jina la kipekee ambalo hata ukimpa mtu kuingia kwenye blog yako ni rahisi kuingia. Kwa hili ndo tutakalotumia kwa sababu halina matokeo mengine zaidi, ambapo mtu akitumia au mwenyewe ukitumia utapata jina la blog yako au website yako. Kwa hii ni hatua. Cha kwanza natakiwa una email Gmail. Kama hauna basi nakubidi tengeneze Gmail kwa sababu hauwezi kutengeneza blog bila kuwa na email. Kwa tunaingia kwenye Gmail. Kama una email ina shida, ila kama hauna email inabidi kutengeneza. Sign out, sign up. Wow. Sign up. Kwa hapa tutatengeneza email yetu. Kwa hapa tunatengeneza email hii tusaidie kutengeneza blog. Kwa jina letu hapa Maji Shujaa. Kwa jina letu, kwa unaweza kutumia ile. Kwa mfano ni muhimu zaidi ukiwa unatumia email ambayo inafanana na jina la blog yako, au unaweza kutumia email yoyote, sio lazima tu utumie jina email inafanana na blog yako. Password naweka, nabonyeza next. Hapa unaweka namba yako ya simu. Next. Kwa hapo utatumia ujumbe kwenye simu yako 6 16 48. Kwa month unaangalia Mei 3 1989. Unabonyeza next. Okay. Mpaka hapa tayari ushafanikisha kutengeneza email yako ambayo utaitumia kutengeneza blog na blogger. Ishakamilika. Kwa Maji Shujaa.
Hapa ndo tunatengeneza blog. Unaandika blogger, unabonyeza create your blog.
Wewe Marishma, sijakusikia unachokisema.
Unaingia kwenye email yako,
Nikugeuzie? Uliubandika kwako?
una sign, unaweka password 29.
Niliuweka upande wako. Haya,
Kisha baada ya kuweka password kwa utafunguka.
nimeuona, nimeshauona.
Inakuja kwenye title. Title hapa ni jina la blog. Mfano tofauti na nakuwa address. Kwa mfano ukiingia pale juu labda address kama unavyoona ya hapa juu, kwa jina la blog yako kwa mfano inaitwa labda March. Sawa, next, jina la address yako inaitwa aftercom. Next, display name, yani unakuwa na posti kwenye blog yako inatakiwa itokee jina gani? Finish. Tayari hii ndio blog yako. Kwa unaweza ka view sasa. Hii ndio blog yako, view your blog. Kama unavyoiona sasa hapa tayari ushamaliza kutengeneza blog yako. Haina kitu chochote. Kwa sasa hapa ni wewe namna kuweka theme, menu bar. Kwa hiyo ni muhimu zaidi. Kwa ni muhimu zaidi kutengeneza blog katika muonekano unaovutia. Ili utengeneze blog katika muonekano unaovutia, hapa kuna kuweka theme au template, kuweka menu bar, kuweka posti. Tutaelekezana mbele zaidi na mbele huko utajua.